Wangu ni JIMMY MANZAKA, kulia na kushoto kwangu zaidi ni mashabiki wa TP Mazembe ambao wako hapa kwa ajili ya kuipokea klabu yao ambao tunavyoongea wanajiandaa na mchezo wa African Football League. JIMMY MANZAKA, mambo vipi?
Poa sana.
Muda mrefu kidogo.
Wanasema ni Manara TV, Manara TV ni international, yani popote pale natakiwa ifike. Alafu Pablo, natakiwa hongera yako sana kwa sababu wewe na cameraman wako bwana, nyinyi ni balaa. Airports nini wapi wapi kwenye matukio sijui wapi za timu kalikali sijui nini mnafika. Hongereni kwanza, hongereni kwa Manara, hongereni kwa El Bugatti namba moko kwa.
Bwana, shukran sana. Moja kwa moja turudi kwa klabu ya TP Mazembe. Siku moja takriban siku mbili zilisalia kabla mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe katika kombe la shirikisho. Wengi sana walikuwa wanajiuliza kwa nini JIMMY MANZAKA anaisapoti Yanga akati timu yake ya nyumbani TP Mazembe iko hapa, na ukajibu wewe hauna passport ya TP Mazembe, una passport ya RDC, na siku hiyo ukasema kwamba uko hapa na utashabikia Yanga. Pengine watu wangependa kufahamu nini hasa kimetoa miguu yako Sinza mpaka hapa Terminal 3 kwa ajili ya kuipokea klabu ya nyumbani.
Ya unajua TP Mazembe na Yanga ni kitu kimoja tofauti sana. Na isitoshe unajua mimi ni mwana Yanga. Ya, mimi ni mwana Yanga. Timu yote inaweza katoka sijui DRC. Kwa sababu hizi timu ni club, sio timu ya taifa. Timu yote ikitoka DRC ikicheza na Young Africans, mimi ni mwanachama wa Yanga, mimi nitasupport Young Africans kwa sababu mimi ni mwanachama. Sijui unanielewa. Kwa sababu hata Kongo kila mtu kuna timu yake. Na Kongo timu ziko nyingi sana. Kuna mtu anashabikia TP Mazembe, kuna anashabikia Vita, kuna anashabikia Muungano, Bukavu Dawa, sijui unanielewa. Timu ziko nyingi sana Kongo, timu sio ndogo. Sasa kwa kukuja kama timu yote inaweza kuja, timu yote ya Kongo ile ikicheza na timu sio Yanga, yani mimi ndawapatia support 100 kwa 100. Leo TP Mazembe anacheza na Waarabu. Pourquoi pas nisiwasaidie, nisiwapatie support?
Na hii imekuwa tofauti kidogo. TP Mazembe anakuja Tanzania, ametua Dar es Salaam, sio kwa ajili ya Yanga, sio kwa ajili ya Simba wala Azam.
Yeah.
Mara hii ni Esperance de Tunis.
Ya, na kwa sababu ni Esperance de Tunisia, mimi napasha kuwa support vizuri kwa sababu wale ni Waarabu, ila kwenye wamefikia hapa ni mimi nipo, na kwenye soka la hapa nalifahamu, na kwenye soka la hapa watu wanajua kama mimi ni mwenye na support Young Africans sana. Sasa kwa kitu naweza nikawaambia mashabiki sasa hivi ni watu wenye tunaweza tukasema kama Jumapili tu support TP Mazembe, sijui unanielewa, tu support TP Mazembe kwa sababu TP Mazembe ni mgeni kwetu, na isitoshe unaona watu wa Yanga walienda Lubumbashi, Lubumbashi walipokelewa sana pale Lubumbashi walipokelewa sana, na pale pale ndio kwenye kitofu ya TP Mazembe ndio kwa Fiston Mayele, na mimi najua Chamazi ni uwanja lakini sio kubwa sana wa kusema kama washabiki wote wa Yanga ama wa Simba wanaweza kaenda pale wajae kwenye siku ya mechi ya Azam na Young Africans. Ni mechi kubwa. Ule mtu yoyote mwenye ataona kama bwana natakiwa nione pia mechi kubwa, kwa sababu Esperance Tunisia na TP Mazembe ni timu kubwa na sio mechi ya utoto. Anaweza fanya nifike pale kwa Mkapa nichungulie kidogo, sijui unanielewa. Usiangalie tu wewe, niangalie kwenye TV ama nifanye nini, basi kuja support kwa sababu ni wageni wetu.
Pengine wewe umechagua kuangalia game gani sikio? Maana Yanga anacheza na Azam, Mazembe na Esperance de Tunis.
Ya mimi naona pale itanigusa sehemu mbili. Sehemu mbili itakuwa nini? Kwa sababu TP Mazembe anaanza saa 10. Kuna gisi ndeza nikaangalia TP Mazembe pale kwa Mkapa, ikifika hata kwenye dakika 60, dakika ngapi hivi, gari ni mwa nafika Chamazi, timu yangu inaanza kwenye saa 12:30, lakini nimeshapatia tayari TP Mazembe support. Na mimi naomba mashabiki wote wakuje kama hivyo. Unaelewa, hii ni soka. Na afu soka ni kama ni undugu. Na isitoshe TP Mazembe hata watu wa Simba ukiangalia kuna Baleke pale. Jean Baleke ametoka ndani ya TP Mazembe. Lazima watu wa Simba wakuje kusupport. Ukiangalia pia jinsi ninavyosema pale Mayele ametoka pale Lubumbashi na njoo kwenye kitovu ya TP Mazembe. Kuna mashabiki, najua tu kuna mechi kubwa ile ni dabu. Ile ni dabi kubwa ile ya Azam na Yanga ni kubwa, lakini kuangalia uwanja ni mdogo, yenye kusema watu wote wanaweza enda kule. Ule mtu hatapata nafasi ya kwenda kule, anakuja anachungulia TP Mazembe kidogo, itasaidia sana.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Mama, mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima?
Tunamshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Media.
Media, unaishi hapa hapa Tanzania, umekuja Tanzania?
Tunaishi Tanzania, tunaenda Kongo, tunakuja maana si wote kote kote. Huku nyumbani, huku nyumbani.
Unakaa muda mrefu sana kutoiona TP Mazembe inacheza na safari TP Mazembe imekuja Tanzania. Unajisikiaje?
Timu yangu tena naipenda sana, mwanachama mwenye kadi yake ya TP Mazembe 100%.
Unaitakia nini TP Mazembe?
L'impossible n'est pas Mazembe.
L'impossible?
L'impossible n'est pas Mazembe.
Maana Mazembe inacheza ni mamba kwenye maji, ndani anacheza, nje anacheza.
Ni kama watu wamepoteza uaminifu sana kwa Mazembe kwa siku za karibuni.
Uaminifu wa je juu ya Yanga baba. Ile ilikuwa tu ni bahati mbaya iliingia. Unaona leo tu Mazembe nakia kucheza Tanzania. Na Mazembe iko na uwanja wake kwa international partout banacheza. Kuna ingia mambo ya mapolitiki ya ba kampeni ya uraisi. Banazu vitu viko mpakani vinashinda kuingia Mazembe.
Ndio.
C'est pour cela que Mazembe nakia kucheza hapa. Inaingia ile vile vitu vifanyisha Mazembe ikwe bana destabiliser juu rais.
Na wewe unajisikiaje Mazembe kuchagua uwanja wa Mkapa kwa ajili ya mchezo wao?
Tunajisikia biju Tanzania kuko amani.
Ndio.
Tanzania wanatupenda sana na ndio maana kwenye matimu yao sisi tuko sana na tunafanya vizuri sana.
Na ukiachana na Mazembe, wewe ni shabiki wa Simba au Yanga?
Yanga.
Yanga. Mwananchi.
Mwananchi wa nguvu. Huku Mkongo ni Lumalisa. Waziri wa maji.
Waziri wa maji. Kwa hiyo unatamani Mazembe akimalizana hapo na Esperance acheze hata mechi moja ya kirafiki.
Shabiki namba moja. Ile siku ni burudani kwetu juu ni ngambo ngambo. Sisi ni wanayanga, Morocco, ngambo ngine. Baki sasa hivi tunachanganyikiwa. Wengine wanaenda tena Azam, le Bangala.
Bangala yuko Azam, Juma yuko Azam.
Le Bangala kwetu Juma Shabani.
Asante sana mama.
Maki huku sasa tunachanganyikia Simba Baleke mtu wetu, mtu na biso.
Ndio.
Baleke wa kwetu tena. Tunachanganyikiwa kwa timu.
Hujui wapi pa kushabikia?
Lakini mimi mwananchi.
Wewe ni mwananchi.
Mwana Yanga 100%. L'impossible n'est pas à Mazembe.
Iko wapi sasa kama haiko kwa Mazembe?
L'impossible. Njo maana Mazembe hamuna ile kushindwa. Njo bahati mbaya mamba kwenye maji ile katumbiste njo si haba MCK.
Mkishindwa nyinyi ni bahati mbaya. Pengine ungetamani katika hii safari ya Mazembe wanaokuja huku kumuona Moiza anakuja.
Moise atakuya na hii.
Atakuja na kwa tumsubiri Katumbi.
Moise atakuya kesho. Juu hii match ni mechi kubwa.
Atakuja kesho. Ndio.
Haina hii mechi ya hivi, ni mechi kubwa iko international partout banaona. Moise naye atakia kusupport kama mshika kusupport les 100% Mazembe.
Asante sana.
Possible n'est pas à Mazembe.
Asante sana mtazamaji wa Manara TV. Ngoja nimalize na Manara.
Manara tunampenda lakini na yeye tunampenda sana. Manara tunampenda. Mimi kwanza nampendaka nimuone live.
Kwa hiyo una ujumbe gani ambao ungetamani tufikishie?
Mimi ujumbe kwa Manara, ujumbe wangu mkubwa kwa Manara, mashabiki wa Yanga. Shibamulilie Mama Samia bamufungulie Manara. Manara antuletea ile bionjo vya kupenda timu.
Umemisi.
Na mumisi na kitu kingine Manara tukutane na Wakongomani akiwa kule ku club yetu tukutane naye tunampenda.
Eti?
Mimi kwanza nampenda nimuone yule baba. Na
Lakini zinasikika kwamba Manara anataka kuachana na mpira.
Manara si sababu walitokea sana watu wa kumupiga. Malgré nini huko wengine anapata mupiga kweko yake kama vile kya kuegemea fulani.
Kakuegemea fulani hivi kama kamto.
Kama mtu fulani Manara usiache mpiga juu nafasha tupende Yanga ni juu yako.
Asante sana.
Nakupenda sana.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, twende sasa katika klabu ya TP Mazembe. Baada hapo ndo tutaendelea kuongea na mashabiki. Mimi ni Pablo Almas, nyuma ya kamera Super Giant Ali Hanya anayesababisha mauaji haya kutoka Terminal 3 International Airport ya Julius Kambarage Nyerere. Bye bye.